Until whatever kapata marafiki wapya wa mjini kutoka La Familia Ilala, nikamwambia we don't accept that. Right? Yeye kuniletea mimi mkataba nyumbani, kwa mimi akili yangu at that time ambayo I'm sitting in my house, I'm good, I'm okay, I don't think otherwise. Wananiambia hii mkataba whatever whatever whatever, you gonna get money, saini hapa. Mimi sio chizi, lakini until nilisign hajawahi kuletea pesa. The only mtu ambaye aliniletea pesa ni Kelly ambaye yuko Clouds. Kelly ambaye yuko Clouds aliniletea 500,000 wakati nakaa Kimara nyumbani. Nilimwambia natoka nje, tumekaa kwenye gari ya Kelly, kanipa 500,000. Sijui Kelly alinipa ile 500,000 katoa wapi. Yule MX whatever watu wanamchukulia na wanaomsupport ni wapumbavu, wajinga kabisa, ambao hawaogopi maisha yao, ambao hawaheshimu jasho letu, ambao hawaheshimu kazi zetu, ambao pia hawajiheshimu na wao na kazi zao. Ni kijana ambaye amejua si mambo ya kompyuta, mambo ya ringtone na nini na nini, ameibaiba kabisa, akafanya kazi na Shilole, kafanya nani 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 nani, ameibaiba ameibaiba ameiba, anaishi maisha mazuri sana kwa yeye anavyoona, lakini si maisha mazuri sana. Mimi naishi maisha mazuri sana kwa naweza kutembea hapa Posta mpaka Ilala kwa mguu. Mimi Rashid Abdalla Mohamed Makwiro, hiyo ni life yangu ya kila siku. Naweza kutembea popote pale, nikapita usiku, mchana, saa 8, saa 9, watu wana mavisu, wana mapanga, wana manini, wanajua Chidi yule, kokote pale. Si umeelewa? Mimi naishi maisha mazuri sana because yule mtoto hawezi kupita sehemu ambazo mimi napita, watu watamkaba, watamchukulia kila kitu. Si umeelewa? Kwa mimi sijioni mjinga eti kwa kudhulumiwa na yule mtoto. Mimi namuona mtoto una tamaa na huna shukrani, kwa sababu wewe ulikuja Ilala, mimi sijawahi kuja kwenu, sijui iwe Morogoro, Shinyanga, Tabora, wapi wapi, sijawahi kuja kwenu mimi, ila wewe ulikuja Ilala, si umeelewa? Ulikuja Ilala ndani kwangu sebuleni na kuingia chumbani na kunya choo changu, kuingia na kutoka kwangu. Mimi sijawahi kuja kwenu, sijui mamako wala babako, sijui kakako wala dadako, si umeelewa? Kwa mimi sihesabu yule amenidhulumu, sihesabu hiyo. Shauri lake na apate hizo pesa anazotaka kuzipata, na wajinga wenzake wanaomsupport na kupiga naye picha na kuenjoy club na kushare na kunywa mitungi na kuishi Masaki na kujiona okay we good, Chidi crazy, stupid him, stupid me, right? Okay. Sijui Stamina kalipwa si milioni 40, sijui nani kalipwa milioni ngapi, kalipwa nani milioni ngapi. Mimi nimefanya collab na kila msanii. Wewe nitajie wewe mwandishi, msanii gani sijafanya naye? Mtajie nani? Wewe nitajie msanii gani mfano? Nani? Sijafanya naye nani? Mtajieni nani? Albert Mangwair, Lady Jaydee, Prophecy J, Shilole, nani? Mtajieni. Juma Nature nani? Tajieni. Mando Jole Bokaya nani? Tajieni. Sijafanya kazi na nani? Lacey, Harmonize. Oh wow, Harmonize sijafanya kazi. Oh yeah. Ni mtu katokea hapa. Lakini sio kitu bado. Kwa sababu sio kama nimefanya wote na wasanii wote. Si umeelewa? Lakini nani? Alikiba? Nani? Diamond? Nani? Rayvanny? Nani? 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 Tajie, tajieni, nataka leo mnitajie waandishi nyinyi. Nani sifanya naye? Nani? Marioo? Marioo nimefanya naye kwa Aba, wimbo hujatoka. Alipiga magoti kabisa, bro, naomba nifanye chorus katika wimbo. Nani mwingine? Lunya nimefanya naye Dodoma, show ya Magufuli, hotelini chumbani. Kwa mara ya kwanza mimi narekodi nimekaa kwenye kitanda chini. I never do that. Nani mwingine? Nani? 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 You see?
Alafu niwe mimi natembea kwa mguu, niwe na maisha magumu, niwe na maisha mabaya, nionekane mimi mvuta unga, mvuta bangi, nimechoka, nimepagawa. Kama watu wanaongea kwenye mtandao, ujamaa dishi limeyumba, ujamaa chizi, ujamaa si nini, beti si imevimba, si nini nini. Shit. Me? Wewe unaniambia dishi limeyumba 2007 ulikuwa wapi? Wakati mimi nashinda pale tuzo nimevaa suit. Mshikaji wangu Kaylin, kwamba K, what's up? Uko poa? Yeah, we go, we go. Yeah, you gonna get it. You gonna get it. Yeah. Get yourself nice, yo. Yeah, I'm trying to get a suit. Yo, what's up, yo? Ah, yeah, it's our shit. We go, we go. Yeah, we go. Yeah. Yo, omba Mungu, we gonna get it. We gonna get it. Right. Yeah. Ulikuwa wapi? Wewe unaniambia mimi dishi limeyumba. Unaona mimi chizi? Eh? Wewe 2007 mimi nashinda tuzo ya kwanza msanii bora wa hip hop. Ulikuwa wapi wewe unaniambia mimi chizi? Mimi mwenda wazimu? Sijui huyu jamaa nini nini nini, jamaa kumbe ana akili saa zingine, huyu jamaa nini nini nini. Wewe ka 2007 ulikuwa wapi? Mitandao hakuna, simu inaita mpaka ina stuck. Marehemu mama yangu mdogo anapiga kutoka Mafinga, Lukia P Maumbi, ananikosa mpaka inabidi mimi, mama mdogo, tunaona huko Mafinga, hongera wewe ulikuwa wapi? That, done that, fuck that, done that, shit that. Right? Ndio wajinga wengi wanao. Okay, kupendeza pia ni type of way ya kufanya mziki wako uende, kwa sababu wanaonekana mtanashati, lakini sio uimbaji. Ndio maana hatuna wasanii wa kimataifa. Uongo? Nani wa kimataifa? Oh, Diamond ni msanii mkubwa sana. Na Koma Sava hata mimi naipenda. Kubwa, video kali kubwa. Hatuna wasanii wa kimataifa. Hatuna, tusijidanganye, hatuna. Hatuna. I love Ommy Dimpoz, but no, hawezi kuwa msanii wa kimataifa. Hawezi kuwa msanii wa kimataifa. He sing very nice, very well, but hapati namna, nafasi ya kupenya, apite, aende. Shida sio ya tunazozungumzia hapa sisi. Hapa naongelea mimi kwamba hatuna wasanii wa kimataifa. Yule nani yule niliambiwa, nimesahau ile wimbo wake yule mtoto yule. Mapopopopopo sitatawa. Yule ni msanii wa kimataifa. Yes, peke yake Tanzania. Watu walijua hilo? Eh? Anaitwa? Amekuwa kwenye awards na charts za kimataifa za nchi kubwa na wimbo wake. Sio kwamba aende upigwe katika club ambayo promoter wa kibongo si jamaa gani Thompson si Patrick si nani na kitambi chake na nini anakaga Mikocheni, lakini kakaa sana miaka 30 Marekani kamuita no kimataifa. Mawile Mavokali, yes, either one, nobody else, nobody else until labda kuwe kuna changes.
Kwa fact hiyo Diamond pia.
No. I don't want to talk about diamond right here. I don't want to talk about silver right here. I don't want to talk about gold right here. I don't want to talk about none right here. Nachongea if BASATA sawa wanataka kutu create tuwe kwenye muendelezo wa kisanaa, nao mziki ni huo, Ulaya trap, huku mapiano. Lakini huwezi kuimba mapiano afu kaimba Yesu. Sawa, zipo mapiano za kiinjili, lakini mapiano mziki wa kisasa.